Interview yangu ya kwanza nilifanya Ruge akiwa yuko kwenye kidirisha, kipindi hicho THT haijapata jengo. Na nilipofanya nilikuwa niko chini ya kiwango. Na ukweli nilikuwa bado mdogo sana. Baada hapo majaji wakaniambia uko chini ya kiwango, hujui kuimba, na ni kweli nilikuwa sijui. So rudi nyumbani. Nilivyorudi baadaye tena nikakaa kama wiki mbili nikarudi tena. Siku niliyorudi ilikuwa nakaribia kufanya mtihani fulani wa shule ili nifaulu niende kidato kingine. Kwa hiyo nikatoroka siku hiyo ya mtihani niende nikafanya tena THT. Nilivyoenda kufanya nikakataliwa tena kwa mara ya pili. Kipindi naondoka Ruge akanisikia, akaniita, "Wewe kijana njoo." Nikarudi. Nilivyorudi akaniambia, "Wewe ndio ulikuwa unaimba hapo?" Nikamwambia eh. Akaniambia twende tena pale ulipoimba urudie kuimba. Nikarudia kuimba. Nilivyorudia watu wakasema bosi huyu yuko chini ya kiwango. Ruge akasema najua yuko chini ya kiwango lakini mwacheni, ninahisi ana kitu. Hilo neno mwacheni, ninahisi ana kitu, and that's why Ruge he met Barnaba. Tunamwona Barnaba leo. So nilibaki pale. Ruge alikuwa ananiletea nauli kwa sababu nilikuwa sijaingia kwenye kitabu cha wanafunzi. Kwa kana lazimika saa zingine kunifuata mchana tunaenda kula pamoja. Alinitreat kama mtoto pekee mpendaye. Ruge, story nyingine ambayo ni fupi kwenye maisha hayo, alikuwa na uwezo wa kuleta fuko lake la nguo. Akanipima kwa futi mwenyewe na akaniambia hizi nguo twende kwa fundi tunapunguza na mlipa 2500, 1000, kipindi hicho ni hela nyingi sana. Zile nguo zinakuwa zinanifit kwa sababu nilikuwa mfupi na ni mdogo. Lakini katika story yake nakumbuka vitu vitatu tu aliniambia kwenye maisha sanaa. Barnaba, kuna vitu vitatu mwanangu: it factor, star, communication. But the best thing is communication. Mawasiliano mazuri na watu wanaokuzunguka au wanaweza kukufanikisha kwenye jambo lako. Lakini it factor ni bahati hujaga kwa wakati. Star ni gift, uwezo wa mwanadamu. Kuna mwingine kapewa star na it factor lakini hana communication nzuri. Kwa hiyo maneno ni mengi. Ruge ni baba yetu kwa THT. Ruge alikuwa anaweza akanywa Fanta akaiacha katikati, mimi nikamalizia. Ruge alikuwa anaweza kaja na mfuko wa kidali cha kuku akakila katikati, amini akamalizia, Mwasiti akamalizia. Ruge hakuwahi kumtoza mtu ada ya THT wala kuchukua hata pasenti yote kwa wasanii wote mnaosikia wamefanikiwa. Tofauti na studio record label zingine au taasisi zingine ambazo unaona watu wanaingia kwenye 30%, 20% na kadhalika. Ruge alikuwa anakuacha. Msaada wako wewe utakaotumikia ni kurudi kutengeneza vijana wengine. Kama Barnaba alikuwa mwandishi akatengeneza wakina Ruby, kina Lina na watu wengine. THT mimi nikiwa pia kama kaka yuko Dito, tumeumia. Baba yupo. Mimi nina watoto wawili. Mtoto nilipata watoto, lakini still nilikuwa kwa baba bado ni mtoto. Familia zetu na matatizo, saa zingine Ruge anaingia kwenye mambo hata yasiyomhusu. Ruge unaweza kumwomba kodi ya nyumba, hana hela, anaenda kukopa, kesho namkuona anakimbia THT kwa sababu anadaiwa deni alilomkopea Barnaba jana. Mama yangu alifariki miaka kama 4 iliyopita. Ruge ndo alikuwa baba na mama pia. Watoto wengi mnaona THT wametoka kwenye maisha yenye viraka vingi vya matatizo huko mtaani. Baba yetu alikuwa ni Ruge.
Mwisho alivyoamka South Africa alisema maneno mawili, nitieni Barnaba na muite dada Rema, mwambie Tichi naipenda sana. Lakini kwa nini Ruge si kama figo, ungeniambia nikupe. Nifungulieni nimuone baba. Naomba nimemaliza. Nimuone baba. Nifungulieni nimuone baba. Naomba. Kisha nitoke. Naomba. Dito.
Marehemu kutokana na historia kabisa ya maisha yake na marehemu Ruge Mutahaba. Ama kwa hakika ni msiba ambao umetikisa kila nyanja, kila kijana, kila idara ama kila eneo, siasa.
Ni wasifu wa Barnaba. Babake ni mwasisi wa THT.